Namoto ni mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, leo tumewaita kwa sababu ya tuna taarifa maalum ambayo tunahitaji ifikie jamii, hususan jamii ya wamachinga, wafanyabiashara ndogo ndogo. Tumepata fursa ya ushiriki wa maonesho ya kimataifa ya biashara ya Dar es Salaam maarufu kama Sabasaba. Kwa mujibu wa viwango vipi ambavyo vimetangazwa mwaka huu na TanTrade, machinga yote ambayo anahitaji kushiriki atalipa shilingi 250,000. Atashiriki maonesho kwa msimu mzima. Hii 250,000 inahusisha kwamba atapata banda la kufanyia biashara. Ndani ya banda atapata meza, atapata stuli yake, atapata store ya kuhifadhi mizigo yake, atapata huduma za maji, umeme, huduma za ulinzi, pamoja na kitambulisho cha msimu mzima. Kwa hiyo nipende tu kutoa taarifa rasmi kwamba nafasi za ushiriki zipo. Tumepewa banda maalum pale, banda la Ali Hassan Mwinyi ambalo linatosha wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama machinga, wafanyabiashara 200. Kwa hiyo uratibu unafanyika hapa kwenye uongozi wa mkoa, lakini pia kwa machinga waliopo kwenye wilaya zetu tano za mkoa wa Dar es Salaam watawasiliana na wenye viti wao wa wilaya ambao watakuja hapa kuzungumza, watatoa namba za simu. Kwa hiyo kwa yule ambaye yupo wilaya Ilala atakuja hapa kwenye ofisi ya machinga hapa Kariakoo, ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam, na kwa wale walioko Temeke wataonana na mwenyekiti wetu wa Temeke Bwana Hashim Joram, na wa Kigamboni wataonana na mwenyekiti wetu Farida, wa Kinondoni wataonana na mwenyekiti wetu pale Kilima, hali kadhalika wa Ubungo wataonana na mwenyekiti wa machinga wilaya ya Ubungo ndugu yetu Ibra. Kwa hiyo kwa nafasi hii nimependa kuwaita nyie ndugu waandishi kwa ajili ya kufikisha hii taarifa. Serikali ya awamu ya sita imeendelea kutuunga mkono wa machinga kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na uongozi makini kabisa wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Fursa hii inapatikana kwa upande wa machinga kupitia uongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam na sio sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa fursa hii naomba machinga wachangamkie hii fursa. Nafasi zimebaki chache, siku zimebaki chache, waje wapewe utaratibu, wajaze fomu, wapewe control number, walipe, twende tukashiriki maonesho, tukakutana na taasisi nyingine, wafanyabiashara wenzetu, makampuni, ili nasi tuweze kujifunza mbinu mbalimbali za ujasiriamali, lakini pia tuweze kukutana na wadau ambao kupitia fursa hizo za kibiashara zilizopo na sisi tuweze kuinuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Basi kwa hiyo machache, ndugu zangu, hiyo ndio lengo hasa la kuwaiteni hapa siku hii ya leo.
Kwa jina naitwa Hashim Joram Mkweche, mwenyekiti Machinga wilaya Temeke. Nawakaribisha sana Machinga wilaya Temeke katika fursa hii ya kutangaza biashara zetu kama Machinga wilaya Temeke, lakini pia na kwenda kutambulika na kutangaza biashara zetu kimataifa zaidi. Kwa hiyo utaratibu wote uliotangazwa hapa pia mimi nitaelekeza kupitia wilaya yangu, na namba yangu ya simu ni 0715526813. 0715526813. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Bakari Saidi Mkupa, ni mwenyekiti wa Machinga wilaya ya Ilala. Pia napenda kuchukua fursa hii kuwatangazia wamachinga wote wilaya ya Ilala. Tutakuwa na maonyesho ya Sabasaba. Haya maonyesho ya Sabasaba, tukiwa kama wana Ilala tuna nafasi za wajasiriamali tuweza kushiriki katika hilo. Jinsi ya kushiriki, inatakiwa kila mtu ambaye anahitaji kwenda itabidi aje katika ofisi zetu, zipo kwa sasa, zipo Machinga Complex pale, kwa kutumia ofisi za wilaya Ilala wa Machinga. Pia tutakuwa na maelekezo ambayo iko vizuri, tutakuwa na vipeperushi ambapo tutafika kila sehemu katika masoko ya Ilala yote mpaka Chanika, sehemu zingine. Tuko tayari kuwapokea kwa idadi yoyote ile, ingawa tuna idadi ya watu 200 wanaotakiwa. Kwa hiyo hii ni fursa, na kama fursa inapotoka inabidi ichangamkiwe. Kwa hiyo wale watakuwa tayari basi waweze kuwahi, wachukue nafasi, tuweze kuwasajili na tuwape utaratibu. Pia nazitoa namba zangu nikiwa kama mwenyekiti wa Ilala. Namba zangu ni 0716 11 16 11. Ninarudia 0716 11 16 11. Hii ukipiga muda wowote utapata maelekezo. Pia katika vipeperushi kutakuwa na namba zingine tena ambazo tutazionyesha. Lengo kubwa ni kwamba tukiwa kama machinga, wamachinga tumegawanyika katika sehemu nyingi sana. Sio hawa tu ambao sio utakuta wanauza sio viatu, sio nguo, kuna vitu vingi vingi vingi. Kwa mfano machinga na maeneo yake, machinga pale kwa sasa kuna wazalishaji wa batiki, watengenezaji wa mashati ya batiki, kuna wasindikaji pale pilipili, sijui sabuni hizi za asili, kuna watu wa pembejeo ambao wametoka Kariakoo sasa hivi wapo pale. Kwa hiyo hao wote watakuwa ni washiriki katika hilo zoezi. Kwa hiyo utakuta kuona watu wengi sana ambao wanahitaji. Kwa hiyo hii sio kwa pale tu, ni wilaya mzima. Kwa hiyo kokote aliko mjasiriamali mwana Ilala, mimi nawapokea wana Ilala tu waweze kufika Machinga Complex, tutawasajili, tutawafikisha katika ofisi zetu za mkoa, wao wataweza kuwapa utaratibu ambao uko thabiti. Kwa kusema hayo, sina mengi sana zaidi ya kuwakaribisha tu na kuweza kuchangamkia hizo fursa. Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.